Katika mechi ya kimataifa ya kirafiki baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal, tayari kama ambavyo wameshuhudia namna ambavyo mechi ilivyoisha. Simba ametoka kushinda mechi iliyoisha dhidi ya Singida Big Stars kwa goli 3-1. Sasa wanakuja kwenye mchezo wa hii leo, wametoka sare ya bao 1-1. Tuzungumze na ISSA AZAM atuambie namna mechi alivyoiona na alivyoishuhudia. Bana, burudani ilikuwepo haikuwepo?
Burudani ilikuwepo na lengo na madhumuni ya mechi ya majaribio ni kuangalia timu yetu tuna shida gani, sababu tunaelekea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, tunawakilisha nchi, lakini kuangalia player ambao hawachezi, kwa nini hawachezi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini wanapokea mshahara mikubwa na wamekaa nyumbani? Kwa hiyo lazima wacheze, tuwaone lawama zao za kwenye nafsi watuonyeshe.
Watu wenyewe.
Kwa hiyo wamecheza na tumewaona. Mwisho wa siku tukaona washatufunga. Na hii ni friend match. Upande wa pili watu wajua kama ni friend match.
Hajui kama friend mechi.
Mmefungwa. Tukaamua tuinue watu. Chama
Njoo baba. Sako. Njoo baba. Haya, ingia. Wa.
ili tupate heshima.
Sawa sawa.
Lakini baada ya kupata heshima kubwa ya 1-1, leo tumpe sifa zote ndugu yetu Beno.
David Kakolanya.
Beno leo katubeba na mshahara anaopokea leo kaufanyia kazi.
Wow.
Naam.
Inawezekana siku zote anaufanyia kazi, lakini ile nafasi ni ngumu ujue.
Uwezi ukawa unapokea mshahara kama unapokea mshahara ufanyi kazi, wewe ni chawa, wewe uchawa hapo.
Ah, wewe unataka chawa tu.
Usisate uchawa bana.
Wewe Beno chawa hakuna.
Fanya fanya kazi.
Sawa sawa.
Hii kazi ya kiume, kazi kubwa. Fanya kazi tuone kazi uliofanya, sisi tusaidie. Sasa haiwezekani wewe unapokea mshahara afu haiwezekani bana.
Ilikuwa aibu leo kama sio Beno.
Kwa hiyo Beno leo ametubeba sana.
Kama tatu hivi zilikuwa zina
Clear goli mbili. Napokea mshahara. Napokea mshahara.
nalipwa.
Nalipo.
Nalipwa mimi.
Na sisi hapa tumepiga makofi. Beno, Beno, Beno.
Ulipwe.
Sasa aliposhikilia Beno, aendelee.
Hapo hapo.
Kazi kuipenda kaka.
Atamtoa mtu.
Kazi kuipenda kaka.
Anaweza kumtoa mtu?
Kazi kuipenda kaka.
Ah.
Kazi?
Kuipenda. Kama uipendi?
Kazi kuipenda, yani wewe uwe machinga,
Sasa.
uwe ya barabara, uwe mantilie, uwe mzigo wa vyoo, uwe sijui uko mlinzi, kazi kuipenda tu.
Mzigo wa vyoo. Ipende. Shughuli
Basi umaliza. Sasa Beno leo kazi yangu naipenda. Sifungu ovyo hapo.
anaonyesha kwamba mimi napenda
Kaonyesha. Na wallahi ukiwa serious na kazi, blaza, nisikize mimi. Haupotei na ushuke. Na utafika mbali sana.
hata ukae benchi.
Hata ukae benchi, kazi ukiipenda, ukipewa nafasi tu unaonyesha.
Kwa nafasi tu shughuli ipo.
Na ndio maana ya friend match.
Kama anamtishia mtu hivi.
Friend match ni kwa ajili ya wachezaji ambao hawachezi. Tuonyeshe.
Ameonyesha.
Sasa kama friend match yenyewe uonyeshe, unataka nini? Unalaumu nani? Oh, mimi sichezi. Nakaa benchi. Onyesha.
Mbona kijana amerejea. Peter Banda sofa nimemuona namna ambavyo amerejea. Erasto Edward Nyoni pamoja na kwamba amekuwa haanzi muda mrefu, lakini naye pia leo amepata hiyo nafasi. Umeonaje? Maana ulikuwa unasema kwamba tuna kama wa maswali hivi kwamba kwa nini hamchezi?
Tulikuwa tunawaangalia. Tulikuwa tunaangalia ila za ndani kabisa.
Umepata majibu gani?
Anza mwalimu. Usinitie ubaya. Usinitie ubaya kaka na watu wangu mimi wale kaka. Mwalimu anajua. Hao walioanza kwa nini kawatoa? Anajua sasa kwamba anachowafundisha.
Ndio hiki.
Unajua Chama wa siku zote sio Chama wa sasa hivi.
Nimeona mechi ya Singida na mechi hii.
Ameambiwa Chama na mwalimu. Sitaka kuyaongea haya. Hizi siri za ndani nakupa.
Hebu nipe.
Kaambiwa na mwalimu kwamba unajua usitembee.
Chaka mchaka chinja kelema hadi.
Ukipewa ile. Sasa we Chama usitembee si balaa tena. Yaani usitembee.
Unasikia mwanao? Anakuambia ungekuwa una uweza.
Mimi nacheza mpira ya yupo hajazaliwa. Mimi anacheza mpira ya yupo hajazaliwa.
Namba ngapi unasema?
Mimi kwa cheza winga namba 7. Banga FC ya Kigoma hiyo. Mimi na hatari wewe.
Manga FC akisema. Watu wanaokota hiyo.
Umesikia balaa sasa? Anataka ndondo. Akaniue. Mimi nipo kazini sasa hivi, nimeajiriwa sasa hivi.
Ndondo mkuana.
Ah wewe mpira basi ala. Mpira ndio sehemu ambayo ya kisasa. Kama mtu anakutaka mapema tu.
Wewe sikiliza, kandipie kule.
Subiri, mpe pasi, mimi naye.
Mpe pasi wa mlaumu.
Mpe pasi.
Wa mlaumu.
Mpira huko huko mtu akupandia huko. Mpira huu, mpira huu hapa.
Yuko tayari hapo kadi nyekundu.
Katokea huku. Hapo yeye ashidilia. Toa, acha.
Sasa hiyo ushaumia za.
Ah, zamani tena huko juu kule.
Mechi kwa mpira ndugu, sitaki.
Shughuli inakuisha hiyo.
Mimi na kazi zangu bana.
Ukijaribu kuangalia mechi ya leo na taswira kuelekea kwenye mechi inayofuata kimataifa, unaonaje? Mnyama mkali wa mwituni.
Kwanza tupate taarifa ya dokta kuhusu majeraha yetu. Kiukweli tuna hofu mpaka sasa hivi. Sawa dogo nasikia naumwa. Kanuti naye, kwa hiyo tuangalie, je, tutawapata hawa? Kwa sababu ndo kiungo mwenye tackle in Tanzania. Sawa dogo. Ndo kiungo mwenye mguu mita 7.
Akifanya hivi.
Akauchukua.
Afu kama anasmack hivi akiufanya hivi.
Na akichukua mpira uchukui. Sawa dogo.
Wewe mnamhitaji kweli kweli.
Ukiona namba 6 yote ambie tackle muogope.
Mheshimu. Kama Mudathiri hapa.
Huyo
Anakataa. Kama Mudathiri hapa.
Niache bana wewe.
Sasa yupi mwingine?
Wangemwacha Azam. Safia Azam akili hawana.
Kwani wewe sawa, ameachwa, amesajiliwa, wewe umeshuhudia mechi zake zilizokuwa anacheza?
Azam ungemwacha. Alivyoachwa akaenda wapi?
Hakuwa na timu.
Amshukuru Fei kugoma.
Yaani kwamba Mudathiri yeye shukrani.
Amshukuru Fei kugoma.
Wazanzibari wanapendana.
Umeenda kule kuuliza, jamani wallahi sasa Fei hataki kucheza, tumchukue nani?
Nini?
Akasema wallahi yuko Mdasiri ndo kidogo kama Fei.
Anamfikia.
Kwa hiyo Mdathiri amshukuru sana Fei kugoma. Fei na balaa wewe.
Okay.
Fei
Ingekuwa hivyo.
ashangilia kama vile mbwa.
Anauliza wewe. Anasomea.
Hii mbaya uta. Mwenyezi Mungu Fei.
Ina maana gani sasa?
Fei aje Simba jamani, Mwenyezi Mungu ya Rasuli.
Hiyo kaka ina maana gani?
Fei.
Unasemaje? Hebu hizo dua.
Ya Rasuli Allah, Fei aje Simba Fei jamani. Atakaje Simba Fei.
Kumbe mnamtaka.
Sasa mtaka Mtanzania mwenzetu ule.
Kumbe mnamtaka nyie.
Sasa nafikiri Saido Chama Fei. Baba.
Hiyo timu itakuwa
Hakuna timu yote ambayo Fei haimtaki.
kila timu inamtaka.
Watu wameenda mpaka Ikulu.
Watu wameenda Ikulu bwana, wakati ni kamati tu ya hadhi ya wachezaji imeamua yeye ni mchezaji.
Mpaka Ikulu kulia. Subiri. Mama mpige simu.
Watu walikuwa wanalia.
Fei, subiri, Fei akaona simu. Wallahi mama, mimi mtu wa Allah.
Mimi mtu Allah.
Niliwapa chance yao. Mimi nakaa Kigogo mama.
Kigogo ipi?
Kigogo hii. Hey, mara mbili nimeibiwa TV yangu. Nataka kuniua Kigogo.
Hapana wewe.
Wallahi billahi. Wallahi wa billahi Fei alikuwa Kigogo. Sio wazi yake. Nakwambia kweli. Sure nakwambia. Kuna sehemu nakaa waune.
Wewe kabaria.
Hapo kabaria. Hapo sehemu nakaa mwamba. Hapo sehemu nakaa ustazi. Hapo sehemu nakaa mfanyakazi. Hapo sehemu nakaa player. Na ndio maana wenzetu wanakaa hosteli.
Bacha kumalizia, zungumza na mashabiki wenzako.
Hii usio uitaki kia hosteli.
Tulizungumza mechi iliyopita, umesahau, umesema siku
Kwani usirudie tena?
ya hostel. Hawatakusemaje hostel kumetokea nini hostel siku hizi?
Morrison hataki kukaa hosteli.
Jamani, taarifa imetoka Morrison anaumwa, atakaa nje miezi mitatu.
Hataki kukaa hosteli. Uwezekani wewe Morrison tuambie eti jamani sabuni ya kugaiwa. Chakula tunagaiwa. Amkeni, amkeni.
Amkeni, muda kuwekewa dawa kwenye mswaki.
Simba mnapewa nyumba zenu mnapanga.
Lakini kuna kambi ya timu shekhe.
Nani?
Kambi ya timu si ipo.
Kambi ya timu ya Simba ikiwa baada ya game lakini mnakaa, lakini wenyewe wote wanakaa hosteli. Ikifika saa mbili kule uingii mpaka escort.
Maisha yote. Kuna mbwa. Kuna mbwa.
Bro. Escort. Ulinzi mbovu shamba kule. Simu hazipatikani, network hamna. Hii hosteli. Aibu kaka hii. Mimi naumia.
Sasa inabidi wafanyaje? Hela wanazo ujue lakini hela wanazo.
Mimi niliongea na Mo. Kama inawezekana, tukopeshe tajiri wakopeshe hela.
Huyu gula mabasi ya Sanali Dewji. Sasa unakopeshwaje hela bwana?
Inawezekana kwa sababu sisi Simba na Yanga ujue ndio watani wa jadi. Ukija nyuma ya pazia tutakupa hela hapo.
Kama jengo lile mlivyotoaga na Mzee Karume. Kama Mzee Karume alivyotoa hela jengo lile, si zile hela za Mzee Karume. Mzee Karume si mtu wa Yanga.
Jengo lipi?
Sio jengo la Msimbazi lile.
Jengo lipi? Wenyewe wana jengo.
Ah, Yanga hawana jengo.
Wana jengo Yanga.
Yanga hawana jengo.
Sehemu waliopo ni X. Ni hatarishi ya maji. Wameforce tu kuwa pale.
Kwa hiyo ina maana serikali hawaoni hao.
Sasa sijua tena Simba na Yanga zina nguvu kaka. Au hujui kaka.
Bana poa mwanangu.
Ndugu yangu bwana, tutane uwanjani mechi za kimataifa, na ukiwa klabu bingwa maana yake una A zote.
Ukiwa maana yake una A zote.
Division 1.
Ukiwa shirikisho maana yake ulifeli, wazazi wakasema ndugu yangu, ndugu yangu wewe kwa sababu umefeli utashika mtihani.
Sitters.
Baba mimi ufundi. Ndio shirikisho sasa.
Ndio shirikisho. Sio receipters.
Maana yake
Wanarudia mtihani.
Umefeli ufundi.
Bana ipo mwana.
Mwenda ufundi.
Garage na garage.